Naam, habari za asubuhi mpendwa mtazamaji wa Azam Sports 2, nikukaribisha kwenye Sports AM kama ilivyo kawaida kila siku za Jumamosi na Jumapili tunakutana nawe hapa kuanzia saa 1:30 hadi saa 3 asubuhi kwa ajili ya kuzungumza masuala mbalimbali ya kimichezo. Ni kipindi ambacho kimegawanyika katika maeneo tofauti. Awamu ya kwanza tunakuwa tuna mgeni, mara nyingi tunaalika wachezaji waliovuma katika medani ya soka hapa nchini kwa miaka kadha. Jumamosi hualika wachezaji ambao wamepumzika mpira miaka ya karibuni karibuni, kati ya miongo miwili hadi mmoja uliopita, na Jumapili hualika watu waliopumzika mpira kuanzia miongo miwili kurudi nyuma huko. Na leo hii tarehe 18 mwezi wa kwanza wa mwaka 2020 tumemwalika beki wa zamani wa klabu ya Tanzania Prisons ikichukua ubingwa wa Tanzania mwaka 99 na beki wa zamani wa klabu ya Mtibwa Sugar ya Morogoro iliyotwaa mataji mbalimbali, ambaye pia alikuwemo kwenye kikosi cha Moro United kilichofanikiwa kufika hatua ya 16 bora ya kombe la shirikisho Afrika. Huyu si mwingine ni Hussein Shomari Mataka, kama wanamkumbuka, beki mmoja wa katikati maridadi sana wakati wake. Hussein, karibu sana Azam Sports 2. Jambo moja nimefurahi kukuona baada ya muda mrefu wa kutokuonana na wewe kwamba bado ni Hussein yule yule kimuonekano, kwamba unajitunza.
Sawa sawa. Mm.
Eh? Maana kuna masuala mawili, kuna maisha na kujitunza, hivyo ni vitu viwili tofauti.
Kabisa.
Hongera sana bwana.
Nashukuru sana.
Naam, Hussein, tukiendelea kuzungumza hapa kwa watu ambao wanatufahamu na mimi na wewe ambao tunafahamiana, basi stories zinanoga, lakini tunakuwa tunawaacha kidogo solemba watoto wa kizazi cha sasa. Nazungumzia wenye umri kati ya miaka 18 na 25 hivi ambao hawajakushuhudia wakati wako ukiziba kwenye kuta za klabu mbalimbali pamoja na timu ya taifa ya Tanzania.
Mm. Ndio.
Itakuwa vyema tukianza kwa kutupa historia yako kwa muktasari.
Mimi kucheza mpira mwaka 1998 nikiwa klabu ya Prison ya Mbeya. Nimecheza pale kama miaka 4 hivi. Nikatoka pale nikaenda kucheza Mtibwa. Pale nimekaa kama miaka 4 pia. Nikatoka Mtibwa nikaja nyumbani kidogo Dar es Salaam, maana nilikuwa muda mrefu mikoani, nikarudi Dar es Salaam nikakaa vijana Ilala pale miaka 2. Baada pale ndo nikaenda Moro pia na nikaa miaka 4. Msimu wa mwisho nikaenda kumalizia Toto Africa, nikaa tu msimu mmoja nikaondoka. Kwa hiyo nimeamua kupumzika sasa.
Aha.
Mm.
Umezungumza kwa muktasari sana historia yako imependeza. Hussein, umeniambia kwamba klabu yako ya kwanza kuchezea ilikuwa ni Tanzania Prisons.
Ndio.
Hebu tukumbushe makuzi yako kisoka, ile Chandimu ile shule ya msingi, sekondari, labda uliibukia wapi?
Mimi nimeibukia Chandimu, nilikuwa nacheza timu za mtaani Mabibo huku. Baada hapo nikaenda Makongo. Pale nadhani ndio mwelekeo wangu wa soka ndio ulipoanza pale. Tukakucheza mashindano Miseta. Baada Miseta ndio tukachaguliwa timu ya vijana, basi pale ndio mwelekeo wa soka ulipoanza. Timu ya taifa vijana nimecheza under 20, under 17, under 23, baadaye tukapandishwa senior team.
Timu yako ya mtaani pale Mabibo ilikuwa ni timu gani?
Mabibo kanaitwa Mabibo United.
Mabibo United. Ulikuwa na kina nani wake?
Tulikuwa wengi pale, tulikuwa kina Shabani Mkongwe, kina Ali Mkongwe, kina Isaac Machibya, kina Shabani Kado na wengine, tulikuwa wengi.
Hebu tukumbushe watu uliokuwa nao. Okay. Na wao Prisons walikusajili kutoka timu gani exactly?
Prison amesajili baada ya kuniona kwenye mashindano ya Miseta ambayo ilifanyika Shinyanga. Wapaniona pale ndo wakaniomba, sio wao pekee waliomba wao na Mtibwa, lakini chaguo langu lilikuwa Prison, ndio nikaenda Prison kucheza. Waliona kwenye mashindano ya Miseta Shinyanga.
Michuano Mseto wakati huo ilikuwa inakutanisha vipaji ambavyo baadaye mlikuwa mnakutana tena kwenye ligi kuu. Unaweza kutukumbusha baadhi ya nyota ambao walikuwa nao pale Shinyanga kwenye Umiseta na miaka kadhaa iliyofuata mkaja mkakutana wote kwenye ligi kuu?
Kina Wilfred Kidao, Asmani Mangwego, Prims Kasonso, au tumekutana nao kwenye mashindano ya Miseta. Kina Oscar
Oscar Milambo, mkurugenzi wa ufundi wa TFF.
Milambo, mkurugenzi wa ufundi, wote tulikutana.
Yeye alikuwa na mkoa gani?
Kwa kweli nadhani tulikuwa wote Dar es Salaam.
Tulikutana wote kule kwenye mashindano ya UMISETA.
Aha, mkoa timu mkoa wa Dar es Salaam.
Kina Lameck Stula, kina Efraim Makoe, wengi. Sosthenes Sylvester. Kwa hiyo kwa kweli tulikuwa wengi sana kule vijana ambao tulikutana kule.
Okay. Sawa. Wakati huo tayari umeshakuwa mchezaji wa timu za taifa za vijana za Tanzania?
Yeah, kwa sababu kama naenda kwenye UMISETA tulikuwa tunacheza mechi na Somali, tulicheza Arusha. Tulikuwa tunasubiria pale Somali wakati huo mashindano yanaanza kule Shinyanga, sisi tulikuwa bado tujaenda. Kanda yetu ya nini mashariki walitangulia, lakini football ilikuwa timu nzima ilikuwa ni timu ya vijana. Kwa hiyo tulikuwa tuko Arusha kwa mechi na Somali, bahati mbaya Somali hawakuja. Tukapanda basi pale tukaenda kujoin wenzetu kule Shinyanga.
Ni kiongozi gani wa Tanzania Prisons ama ujumbe upi wa Prisons uliokufuata wewe kukuletea ujumbe wa kusaini kwenye hiyo timu ya jeshi la magereza?
Kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu ashamchukua yuko mbele yake, alikuwa anaitwa Mr. Twalib Twalib. Ndio alinifuata kipindi hicho. Tukaongea naye basi tukakubaliana, nikaenda prison.
Na ulipojiunga na Prisons mwaka 98 wao walikupa nini? Maanake usajili wa Tanzania ulikuwa unachukua pesa na ile timu ya jeshi, walikuwa na utaratibu gani? Labda utaratibu wao ni kama utaratibu wa timu za kawaida?
Kwa kweli zamani kitu ambacho nipa mimi nakumbuka nilipa tu nauli ya kwenda kule, wakasema basi tunakupa ajira, basi ndio hicho nilichoambulia, lakini nauli tu.
Aha, uliajiriwa jeshi la magereza.
Hamna hela ya usajili. Yeah.
Na wanamichezo wanapoajiriwa majeshini inakuwaje? Jeshi lina sheria zake, kuna kwenda depo kupata mafunzo mlifanya?
Kila kitu tulifanya. Mwanzo niligoma, nilikuwa sitaki kabisa masuala ya jeshi.
Ndio.
Mwaka wa kwanza akaniambia ingia kwenye jeshi, nikakataa. Mwaka wa pili nikaingia kwa tabu sana, mwishoni tukaingia, lakini wengi tulikataa sababu ukiwa kwenye jeshi mshahara unaolipwa ulikuwa mdogo kuliko ukiwa raia. Kwa hiyo wengi tulikuwa tutaki kulipwa ule mshahara wa jeshi. Kipindi kile mshahara ulikuwa mdogo sana, kwa shilingi 48,000. Kwa hiyo watu wengi walikuwa hawataki kwenda kwenye jeshi. Tuliwakuta kina wengine wale kina Prince kama wanaendelea, bana, kwa hiyo viongozi waligoma kabisa bana, sisi hatutaki. Lakini mwisho wa siku ikabidi tukubali na hali halisi, tukaingia kwenye jeshi. Tukaenda depo Kiwira kule. Tukamaliza basi tukawa maaskari.
Inakuwaje timu moja mishahara miwili inakuwaje? Kwamba
Raia wana mshahara wao na jeshi wana mshahara wao. Sababu jeshi inatoka moja kwa moja kwenye wizara wala askari. Na hawa ambao sio raia, ambao ni nani sio askari, wanalipwa tu kawaida. Kwa hiyo mshahara kidogo unakuwa uko juu kuliko wala nani.
Aha. Kwa mwaka 98 48,000 mshahara.
Kwa 48,000.
Na lakini kulikuwa kuna manufaa mengine kama mnalipiwa nyumba.
Nyumba tulipewa, lakini mimi nyumba ya pale sikukaa sababu nyumba vao vilikuwa vidogo, mimi nilikuwa nakaa nje ya jeshi pale.
Ndio.
Nilikuwa nakaa forest ndio nilipanga huko.
Ndio. Sawa. Hebu tuambie sasa wachezaji gani ambao mwaka wa kwanza unajiunga na timu ulikutana nao pale Prisons? Maana Prisons mwaka 98 ilikuwa on fire.
Mwaka ule 98 tulikuwa tuko kina Olaf Mwamlima, kina Seka Bugoya, tulikuwa na kina Munyu Kasim, Oswald Morris.
Ndiyo, Munyu Kasim bwana. Ameenda wapi huyo mtu?
Munyu bado askari, nadhani sio yuko Tanga.
Ah, ise. Ehe.
Kwa hiyo tunafika pale, mechi ilikuwa ngumu ambayo naikumbuka siku zile. Kwa mara ya kwanza ndio naanza kucheza ligi kuu
Ligi kuu mechi yako ya kwanza.
na Tukuyu Stars.
Ehe. Hiyo ni dabi ya Mbeya wakati huo.
Hiyo ndio ilikuwa dabi ya Mbeya, na kipindi hicho Prison kwa ajili kuifunga Tukuyu.
Ndiyo.
Sasa tunakuta kina Jim Molid wale, kina Kasabala, timu yao ilikuwa nzuri pia Tukuyu. Sasa kwa mara ya kwanza mimi nafika pale ndio tunawafunga wale Tukuyu goli 2-0. Ndio jina langu pale nianza kulitengeneza jina pale. Kwa sababu nilifanya sana kazi siku ile.
Okay. Ulifanya sana kazi kwenye hiyo mechi.
Mechi hiyo nilifanya sana kazi.
Okay. Sasa hebu tukumbushe zaidi. Hii mechi yako ya kwanza ya ligi kuu mnacheza, msimu tu unaanza sasa mnaanza na Tukuyu Stars.
Ndio.
Tukuyu nao ilikuwa ina watu na kama sikosei wakati huo Ivo Mapunda alikuwa yuko Tukuyu, yuko Prison.
Ilikuwa na watu kweli kweli. Hivyo alikuwa yuko Tukuyu.
Tukuyu. Na watu Tukuyu ilikuwa timu ambayo kiuchumi ilikuwa tayari imeshakuwa dhoofu, kwa hivyo Prison
Kipindi kile bado alikuwa yule kaka, nadhani ameshafariki.
kwa sasa hivi amefariki na wakati ule alikuwa yuko hai.
Ndio alikuwa bado yuko hai, timu ilikuwa bado iko vizuri. Alikuwa bado yuko vizuri.
Upinzani ulikuwaje siku hiyo na
Mkubwa sana. Yaani kwa mara ya kwanza maana unaanza kucheza mechi mkubwa, ngumu, watu walikuwa wengi. Kwa hiyo ile watu walikuwa wengi, mimi kama vile nilikuwa naoga, lakini Mungu nisaidie. Kwa nini kwa basi nimecheza vizuri mechi.
Tuwafunga yeye tukua kwa mimi kama tunafunga. Maana ndio maana kwa tunaanza kuwafunga sisi siku hiyo. Wakati mimi nafika prison ndio tunaanza kuwafunga tu, kwa maana hawajatufunga mpaka mimi naondoka prison. Tunawafunga 2-0, 1-0 hivyo hivyo mpaka mimi naondoka.
Ndio.
Maana wakati ule timu yetu nayo ilikuwa iko vizuri.
Najua.
Kipindi kile.
Najua. Na upande wao Tukuyu walikuwa na watu gani pale Tukuyu?
Tukuyu walikuwa na kina Ivo hao, kina Hamisi Mkugo. Kwa center wao yule kina brother huyu kina Kaeta walikuwepo. Jim Moled na wengine. Na striker wao alikuwa John Joseph yule striker.
John Joseph. Mwaka 99 Tanzania Prisons ikafanikiwa kutoa ubingwa wa ligi ya Muungano.
Ndio.
Mlikuwa matata sana. Unaweza ukatukumbusha kikosi kamili cha ubingwa cha Prisons?
Mwaka 99 goalkeeper alikuwa Dennis Edwin.
Dennis Edwin Mpingo.
Namba 2 alikuwa anacheza Gerard Hilu.
Gerard Hilu.
Namba 3 Kasim Isa.
Kasim Isa.
Namba 4 Kasim Isa, Kasim Munyo.
Kasim Isa?
Isa Munyo Kasim.
Munyo Kasim.
Namba 4 alikuwa anacheza Olaf Mwamlima. Mimi nilikuwa nacheza namba 5. Namba 6 alikuwa anacheza Avintishi Abdalla.
Avintishi bwana. Yuko wapi Tishi?
Tishi yuko Mbeya.
Askari.
Bado askari.
Okay.
Namba 8 Primus Kasonso.
Primus.
9 Oswald Morris. 10 alikuwa anacheza Mohamed Chiimba.
Mohamed Chilimba.
Chiimba. 11 alikuwa anacheza Lameck Sichula.
Sijamsikia Pascal Tungaraza, sijamsikia Victor Kiwoko, sijamsikia Hemedi Mrisho, sijamsikia David Mjanja.
Tungaraza ye timu alikuwa Tungaraza ye timu Alikuwa anaingia. Hicho ndio kikosi cha kwanza. Sichula alikuwa anaanza kulia au kushoto. Lakini kwa lazima aanze. Wakati Sichula alikuwa yuko fire. Kwa hiyo ndio kwa timu ya kwanza. Victor kina Tungaraza. Kwa hiyo timu ilikuwa na kikosi kipana. Yote anaanza alikuwa yuko vizuri tu.
Sawa sawa. Na wakati huo Samson Mwamanda bado anasubiri.
Mwamanda alikuwa bado anasubiri. Wakati Gerard yuko vizuri. Mwamanda alikuja kucheza mwaka unaofuata ndio naye akaanza kucheza.
Sawa sawa. Vizuri. Kocha wa kikosi hiki cha ubingwa alikuwa ni nani?
Ubingwa hapo kocha alikuwa Mkwasa.
Mkwasa. Master.
Master.
Nakumbuka sherehe yenu ya ubingwa magereza pale Messi ilifana sana.
Sana.
Vyombo viligongwa barabara.
Vibaya mno, vilipigwa sana vyombo hapo.
Naam. Ulikuwa askari magereza wa cheo gani? Hadi cheo cha juu ulichopata pale magereza.
Mimi mpaka naondoka pale Mimi mpaka naondoka pale nilikuwa sijapewa cheo. Kwa hivyo sasa naondoka ndio akaniambia nakupa cheo. Nikamwambia hapana.
Ulikuwa unatambulikaje kama
watu Warda? Warda tu nilikuwa wa kawaida.
Askari wa kawaida. Na ikawaje sasa ukaondoka magereza pamoja na vipaumbele vyote hivyo ulivyopewa? Ulikuwa mchezaji mkubwa wa kikosi tegemeo, askari, una ajira na vipaumbele vingine vingine. Unajua jeshini bwana kuna raha bwana, wanasema watu jeshini bwana kula si
Unafuata maslahi mengine, unaenda kuangalia changamoto zingine sehemu nyingine.
Lakini kuna vipaumbele kule, mikopo na nini, nyumba za bure.
Pindi kile mikopo ilikuwa hamna. Mikopo hamna kutoka juzi juzi hapa, lakini kipindi kile hamna mikopo.
Na nakumbuka wananchi pia sijui ilikuwa kuna makato sijui askari wenzenu mnapewa nyinyi, vitu kama hivyo nakumbuka.
Kulikuwa na night allowance tulikuwa tunalipwa. Wachezaji wengi pale ambao waliondoka, kitu kimoja kikubwa kilikuwa kinaumiza, ilikuwa na ile shida ya pesa, Ya mkicheza game, haijalishi mechi ya Simba, haijalishi mechi ya Yanga.
Pesa.
Tuliongea sana viongozi lakini hawakutaka kutuelewa. Unapewa mchezaji shilingi 6,000 ukishinda mechi. Yaani imeandikwa kabisa ukishinda mechi kila mchezaji 6,000 ambao walivaa jezi. Wale ambao hawajavaa wanapewa shilingi 3,000. Hiyo imeshinda, imemfunga Simba, imemfunga Yanga, wenyewe hawajali. Umeelewa? Alafu siku mkija mkidraw sasa, nyewe mvaa jezi mnapata shilingi 3,000 3,000. Wale ambao hawajavaa jezi wanapata 1,000 1,000. Tukaambia mpira huo mkifungwa hata 100 hamna. Tukaambia mpira huo hamna mpira hivi, sisi tunatumia nguvu, kufungwa hatupendi, kufungwa na matokeo ya mchezo. Hii pesa ni ndogo. Mimi nalipa shilingi 6,000 kwa mfano nimekuja Dar es Salaam kuja kuona wazazi wangu. Tumecheza mechi nenda shilingi 6,000 inasaidia kitu gani? Kwa hiyo tuliongea sana hiyo hawakutaka kutuelewa. Kwa hiyo kila mtu akaamua kufanya nini? Ndio maana kipindi kile tujenga wakaondoka, viongozi walikuwa wabishi kutuelewa. Lakini watu wangebaki kwenye kazi. Lakini sasa mtu unatumika alafu wanachopata hakuna. Yaani unategemea tu mshahara na nani.
Halikuwa jambo rahisi kuondoka kwenye timu ya jeshi, hususan magereza walikuwa na utaratibu mgumu. Ulikuwa ukiondoka ukiwa ndani ya ajira, watu wengi sana waliwekwa rumande pale.
Mimi nimekaa ndani, nimelala siku nzima.
Siku ngapi?
Siku moja.
Ilikuwa hebu tupe hilo sakata.
Nilikamatwa saa 5. Maana ni Mtibwa alinipa ile barua ya kupeleka kule, nienda kuchukua vyombo vyangu. Kwa hiyo ikabidi niandike barua ya kusitisha mkataba na magereza. Napeleka ile barua, basi akaambia mchukue mweke ndani. Kwa hiyo nikakaa ndani toka saa 5 ile siku ile, na bahati mbaya ilikuwa siku ya birthday yangu, nilikuwa nishaandaa kasherehe kangu. Basi wakanitia ndani mpaka kesho yake saa 3 asubuhi ndio nikatolewa.
Ni hadithie vizuri kidogo hapo, ama tuhadithie vizuri. Ulipeleka barua ya kuomba kuondoka, lakini matokeo yake ukawekwa ndani
Barua kuondoka, wakaambia barua tuitambui, kwanza ingia ndani.
rumande kabisa.
Rumande, wekwa ndani.
Rumande ya magereza, rumande ya polisi.
Rumande ya magereza.
Kwa ulichanganywa na mahabusu ama wafungwa wengine?
Hapana, nilikuwa mwenyewe. Tuna selo zetu wenyewe.
Nyinyi mna selo zenu maalum. Sawa sawa. Lakini askari wenzako walikupa treatment nzuri.
Kama kawaida, tunaongea tu story kama kawaida.
Wanajua tu mshikaji huyu bwana.
Mshikaji.
Mnapiga story hata kama ulikuwa unavuta kasigara walikuletea.
Hamna, sasa mimi bahati mbaya sijawahi kuvuta sigara toka nizaliwe.
Kama ulikuwa unakunywa juice walikuletea.
Sema story kama wameongea baadaye
Kulikuwa hakuna shida.
hamna shida yote.
Naam. Na Mtibwa wao, amini Mtibwa waliokwenda mwaka 2001 ilivyo kwanza ndo Mtibwa ndo alikuwa timu ya neema zaidi wakati huo nchini, kwa sababu ulikuwa huwezi kuifananisha.
Sana.
Simba alikuwa na udhamini wa Mohamed Dewji, lakini wenyewe walikuwa kawaida kawaida ndo unaanzaanza.
Mambo hivyo.
Yanga na wenyewe walikuwa waliingia kampuni tofauti, lakini bado kimaslahi Mtibwa ilikuwa inatajwa kama timu yenye maslahi mazuri zaidi.
Sana.
Wewe ulikunja ngapi pale? Si vibaya, mambo yamepita, kukumbushana tu. Tunasikia leo bwana watu wana maslahi yao yako nje nje tu, unasikia bilioni 30, sijui bilioni 100.
Ilikuwa sio nyingi, ila vitu vingi walinifanyia. Sababu ilikuwa Mtibwa na Yanga. Tuko kwenye mashindano Zanzibar, kombe la Muungano lile.
Ndio. Ndio.
Francis akawa amekuja kule Kifukwe, kanifuata kule. Kana alikuja na nadhani Majid Seif sijui nani yule.
Majid Suleiman.
Nikaongea nao kule tukakubaliana. Kidogo akanishikisha.
Kwa na Yanga ulikunja.
Nilikunja kidogo ila kwa sijasaini, muda wa usajili kwa bado. Mtibwa nao wakamtuma mtu mmoja anaitwa Mnenge Suruja.
Mnenge Suruja.
Kuna fungu alipewa kwenye bahasha, mimi nilikuwa kwa Mnenge akatuacha Malindi, Malindi kwa amekuja kucheza Mtibwa. Sisi tuko Zanzibar. Kwa Mnenge alipokuja kule akaniletea bahasha, bana hii kanipa Jamali Baisa. Nikafungua nikakuta mzigo kidogo, kaambia nimekupa tu ya shopping. Ukirudi huku tutamalizana. Kaambia sawa.
Jamal Baiza huyo wakati huo kisu kikali.
Jamal Baisa. Kisu kikali. Wakati nashuka bandarini hapo, nakuta viongozi wa Mtibwa wako mbele kabisa. Wakati Yanga wananisubiri nje sasa.
Ndio.
Basi nashuka tu pale, Baisa akanipigia simu mlango gani, mimi sikumbuki bandarini pale. Nikatokea sehemu nyingine kwenye gari. Nikamwambia Amani, chukua begi yangu hiyo. Nenda nao kambini.
Amani Simba.
Mimi nenda zangu kumalizana jamaa. Basi nikaenda kumalizana na Mtibwa.
Sasa Yanga wakafanyaje? Na uliwaona kabisa viongozi wa Yanga.
Wanasubiri wenyewe wameona, wasema Yanga wanakusubiri kwa nikamwambia sawa basi. Mimi nikapita geti nyingine tukaondoka.
Kwa hiyo na wewe mwenyewe ukawakwepa.
Nikawakwepa.
Kwa nini sasa uliwakwepa Yanga?
Sababu
Kwa sababu kila timu ilitoa hela ya utangulizi. Yanga walitoa na Mtibwa walitoa.
Yanga kwa kidogo sana.
Na Yanga ndo walianza, eh?
Ilikuwa kidogo sana ya Yanga.
Kwa nini usingewaambia tu wakaongeze?
Nikajua hata baadaye sasa tutasumbuana. Kwa hiyo ukitoa huwezi kukataa, unachukua hela.
Sawa bwana. Mwisho wa siku baada ya kujua umekwenda Mtibwa, na walikupa pesa yao, hawakukudai?
Nani Yanga? Yanga hakunidai.
Ila walisemaje? Bwana.
Kifuko niongea naye kama kawaida, tena nilienda mpaka kule nikaongea naye, nikamwambia mimi nimepata maslahi mazuri. Hela ambayo amenipa wewe ungenisumbua. Akasema hamna, ningekupa tu lakini kidogo kidogo. Nikamwambia sasa mimi nimepewa kule keshi. Kidogo kidogo tungesumbua. Mimi hizi timu nazijua. Na namshukuru sana kaka Seki. Aliniambia mdogo wangu, hizi timu wakutaka wakuahidi hela hawakupi.
Wasipokupa tuulize sisi.
Hawakupi hela. Kwa hiyo bora wakupe hela yako keshi. Sasa nikisema maneno ya Seki haya, naweza kweli nikaenda huku ka usumbufu. Bwana nimalizie tu jamani, nimalizie nao.
Sawa sawa. Hebu tukumbuke sasa wachezaji ambao uliwakuta pale Mtibwa Sugar ile mwaka 2001. Maana ilikuwa moto. Nafikiri mtu mzima Dua ndo alikuwa anamalizia malizia.
2001 nakuta kina Magoli.
Kina Kidiru, kina Dua, Nemes, kina Mekia, Maxime, Zuberi, kina Salina Mjengwa, Marehemu Noah Kilimanjaro.
Nemes. Marehemu Noah Kilimanjaro bwana, yule striker. Mungu ampumzishe kwa amani alipotangulia mbele ya haki. Alikuwa na mwili mzuri sana.
Sana, Kipumbizi na wengine walikuwa wengi mwakuta pale.
Ehe, hiyo picha hiyo. Unaiona hiyo?
Hiyo naiona.
Hebu tukumbushe ilikuwa ni timu gani, wapi, na huyo anayewakagua ni nani na uliokuwa nao kina nani?
Hii mechi ni timu ya taifa ya vijana, mashindano ya Coca-Cola. Hapa ni Ethiopia hapa.
Ndio.
Ndio mechi yetu ya kwanza tulikuwa tunacheza hapa. Huyu wa kwanza China.
Nani?
China huyu. Mchabwa yule. Mchabwa Hasani.
Hassan China.
Wa pili yule Tungalaza, yule wa tatu Masudi, mimi wa nne, wa tano Masumbuko. Yule kwa nyuma mzungu pale anaonekana ni alikuwa kapteni yule. Sostenes yule.
Manyasi.
Manyasi.
Okay. Manyasi naye amekuwa kapteni muda mrefu basi kwa sababu ila mpira wetu zamani ulikuwa una utaratibu mzuri.
Ndio.
Hii ilikuwa mwaka gani?
Hiyo nadhani ilikuwa mwaka 96 97.
Sawa sawa. Sasa utakuwa unakumbuka. Sosi Manyasi ambaye alikuwa kapteni wa timu ya mwaka 96 ya under 17. Akaja kuwa tena kapteni wa under 17 ya mwaka 2000 ya kina Kaseja na kina Nikonyagawa. So unakumbuka?
Nakumbuka.
Am I lying?
Nakumbuka.
Zamani tulikuwa tuna
Tuna nini? Nakumbuka.
Afadhali tumetoa kurugenzi wa ufundi kina Oscar Mirambo anatusaidia sasa hivi.
Anatusaidia.
Mambo kama hawezi kujirudia.
Juje tena.
Ndio watu tukala bani ya Nurdin ile. Msimu uliopita amecheza Simba ana miaka 18, msimu unaofuata miaka 17 anacheza timu ya vijana Serengeti Boys.
Haiwezekani.
Sawa sawa. Sasa tukirejea Mtibwa Sugar sasa, uling'ara sana hapa Mtibwa.
Ndio.
Na ikawa sababu tena timu nyingine kubwa ikajitokeza Simba kuhitaji mwaka 2004.
Ndio.
Tupe siri ya mafanikio yako hapa kwa wakatamiwa wa Manungu.
Sasa ni tusema mafanikio ni kujituma, kushirikiana na wenzao vizuri. Unajua kwenye mpira nataka ujue mimi nini ambacho nataka na watu wanataka nini. Kwa hiyo najua nilicheza vizuri, ndio maana timu Simba ikaniona, Molo pia wakaniona. Lakini ni saini Simba kama unakumbuka.
Na ilipotea ulisaini Simba.
Saini Simba lakini sikucheza.
Na hela ulichukua.
Na hela nilichukua.
Ngapi ilikuwa 1.5?
1.5. Lakini baadaye mwisho wa siku nikaenda na Molo. Ile hela ilirudishwa lakini.
Ilirudishwa?
Ile ilirudisha ile hela.
Arudisha? Aha. Kabla ya kwenda Moro ulijiunga na Kabakaeka nakumbuka.
Vijana Ilala. Pale wewe umechanga hiyo vijana ndio nilikuwa natakiwa na Simba na Moro.
Ndio.
Kwa hiyo nikachukua hela ya Simba. Walinipa pale, nenda pale ofisini nani kwao pale, Food World pale.
Food World
Moro nikamwambia nimesha saini Simba, akasema wewe saini. Basi nikasaini. Wenyewe wakaongea viongozi. Ilikuwa ngumu kidogo Simba kukubali. Sababu kipindi kile Bwana Pasa kwa ameondoka.
Ndio.
Wanachukua ngaziba nafasi yake. Kwa hiyo walibishana sana viongozi wa Moro na Simba, mwisho wa siku wenyewe wakakubaliana. Basi mimi nikabaki Moro.
Sawa sawa. Sasa ilikuwaje kirahisi sana ukakubali kuacha kucheza Simba, timu kubwa huko nyuma uliacha kucheza Yanga, na hizi ndio timu ambazo watu wana dream kucheza?
Mimi bwana, timu za mashabiki wengi huwa sizipendai kucheza.
Kwa sababu gani?
Basi tu, yani moyo wangu kucheza timu ya mashabiki wengi huwa sipendai.
Ndio.
Timu za mashabiki wanachama su nini, matusi yanakuwa mengi nini, unacheza kwa pressure mno. Unaweza kuwa na kiwango kizuri lakini yale nilishindwa kucheza timu hizo.
Sawa sawa. Moro United ya bilionea Merei Palabu, bilionea wakati huo alikuwa na yenyewe kisu kikali.
Ndio.
Moto, mlikuwa mnaitwa Chelsea ya Bongo nyinyi.
Ndio.
Huko mambo yalikuwaje huko?
Mambo yalikuwa sio mabaya, mambo yalikuwa mazuri. Kwa sababu tulikuwa na ma professional pale, kina nani Pichu, kina Katalai, kina Oziambo. Kwa hiyo tumekuwa timu nzuri. Maslahi yalikuwa mazuri.
Mkafika hatua ya 16 bora ya kombe la shirikisho Afrika. Nakumbuka raundi ya kwanza TP Mazembe walijitoa, mkaenda kucheza na timu ya Madagascar inaitwa Ravinala, mkaipiga 5-2 jumla, mliipiga 2-1 3-1.
Ndio.
Raundi ya pili mkakutana na hatua ya 16 bora mkutana na timu ya Etoile du Sahel ya Tunisia.
Ah, si hatari.
Nisimulie kilichotokea.
Hatari sana. Kule tulikuwa miguu ya stuli kule. Kule kwao tulipigwa 4 4 4-1. Na goli lenyewe walifunga marehemu Tigana.
Ndio.
Kwa penalti.
Japo kweli tukapigwa 3.
3-0.
Jamaa wako vizuri. Wako vizuri sana kwa sababu ujue timu, unajua kabisa hawa timu wanajua nini maana mpira. Maana tulipelekwa mpaka kwenye ile kambi yao ilivyo, wakufanya mazoezi hapa sehemu ya gym hapa sehemu ya
Ile huwa mikwara ile.
Baada ya kutufunga ndo akatupeleka kule.
Baada ya kufungwa.
Ndo akatupeleka kule.
Basi wenzenu wengine huwa wanapelekwa kabla. Yaani mkifika wanawapelekeni kwenye mazingira yao. Simba na Yanga wanafanywa. Nakumbuka nilikwendaga na Yanga kule Tunisia afikiri na mechi na Esperance. Yaani kufika kwa wakati enzi zamani za mnapokewa na wenyeji, wanawatafutieni hoteli. Asa wanafika ndio wanaonyesheni mazingira yao, wanavyokusanya ile sio najua hao wanatoka Afrika ya huko, namna gani njaa.
Hamna kitu kwa
Yaani ile shock kwa sababu yani hawa ndio wako hivi tutawaweza. Ile waga mikwara ile.
Sio tupeleka baada ya mechi kuisha ndio tupeleka.
Yeye waliweka baada ya mechi. Au mlichelewa kufika?
Hamna, tulikuwa na Lage.
Sema kitu kimoja.
Ila sema Lage tulikaa sana.
Kiongozi wenu alikuwa Aden Rage. Yule anajua.
Tulikaa sana na airport.
Kwa itakuwa yule alisema tutakuja baada ya mechi. Bila Rage nyinyi mngeenda kabla ya mechi.
Anataka anajua. Tulikuwa na Lage, kwa hiyo tumeenda baada ya mechi ndio tukaenda tukapelekwa tukaangalia mazingira.
Aden Rage anajua sana katika viongozi wa mpira wa nchi hii.
Anajua sana, anajua sana.
Anajua sana yule mtu. Abatishi.
Sana.
Na kwa sababu anasoma sana. Anasoma sana.
Kwa hiyo tunasema muona mazingira, akasema kweli watu kama kuwafunga bana ufanye ujiandae kweli.
Sawa sawa. Pamoja na yote ukaondoka ukaenda Toto Africans mwaka 2010.
2009, 2010 ndio nikamaliza. Nenda 2009. Ile timu nilishinda, nilikaa miezi kama mitatu au minne.
Ilikushindaje bwana?
Sasa ile timu
Tujue sasa na sisi tusiojua.
Timu ile bana uswahili mwingi sana.
Kivipi?
Unajua mchezaji mpira anatakiwa ale.
Ndio.
Mimi waliniomba, nadhani connection ilipita kwa Ali Mkongwe, ndo alinipigia simu akaniita yule jamaa wetu.
Ali Mkongwe.
Jamaa mmoja anaitwa nani, Mpemba, si mwenye timu yule. Nikakutana naye TFF pale pale. Nikaongea mimi nikataa kabisa. Alikuwa yeye na kocha wao Mbwana Makata. Basi nikakubali kwenda.
Connection ya Ali Mkongwe huyu wa kwetu hapa.
Yeye ndo alipigiwa na huyu jamaa, bwana mtaka mataka.
Kwa Ali Mkongwe dalali na yeye.
Ya bwana mfahamu fulani tuna shida.
Sijui dalali, sijui wakala anaitwa.
Tuna shida bwana Mataka unampata vipi? Akamwambia huyo mtampata. Akanipigia, nikaenda pale nikakutana jamaa.
Ndio alikuwa meneja wako kwa kuuza toto.
Basi tukaongea nao jamaa wale.
Hizi njaa hizi.
Kwenda kule bana, ile unakuta kule, nilisema nikitoka hapa nikirudi Dar es Salaam siji tena. Tunatoka mazoezini asubuhi. Yule mama anakuja kupika chakula pale chai, tunakunywa chai saa 6 mchana.
Shamapanda pale.
Chakula cha jioni cha mchana kile mnakula saa 10, afu mna mazoezini.
Mlikuwa mnalala wapi?
Walipeka nje, unaita nini kule? Tulitoka hapa mjini tukapelekwa nje. Tulikuwa tunakaa kule.
Mlipangiwa vyumba ama mlikuwa mnakaa kwenye
Tukakaa kwenye vyumba guest. Lakini chakula ilikuwa tatizo kubwa. Natoka mazoezini basi mikate inatoka mjini. Basi tulikuwa tunakaa nini sijui mikesa sijui inaitwa nini kule wanaita wenyewe. Chakula mikate mpaka Ni nje ya mji ndio tulikuwa na kazi.
Makoni. Mikate kwa ndoka wapi?
Inatoka mjini.
Kwao Kishamapanda kwenye klabu yao.
Walete kule ifa kule labda saa 6 ndio mikate inafika. Kama una hela mfukoni na bahati mbaya miezi mitatu mishahara hamna.
Du.
Mimi namshukuru sana nani kana nani Afande Luambo.
Luambo alikuwa Mwanza kule.
Nikipiga tu simu njoo ofisini. Nenda pale nipe hela mimi ndo, lakini ya timu ya sasa hapana.
Pamoja na yote, pamoja na hizo njaa, lakini ikifika mechi ya Simba panakimbika pale Mwanza. Na nakumbuka toto yenu unaosema ina njaa njaa, Simba alitoa draw pale, nyinyi ndio mlichomoa dakika ya
Hatari, hatari bado kama dakika 2.
Ilikuwa dakika 90 kabisa.
Ndio alichomoa.
Alifunga mtu mmoja anaitwa Mohamed Sudi.
Mimi wakati huo
Tena sikio Samatta alifunga. Goli la kwanza alifunga Rashid Gumbo kipindi nyinyi mlitangulia kufunga goli kipindi cha kwanza. Sawa bwana.
Nilikuwa nishaondoka baba.
Alifunga mtu mmoja Tete Kang'ang'a.
Nilikuwa nishaondoka.
Ili hakuwepo.
Nimecheza mechi hapa Simba tufunga goli 3 ile.
3-1.
Mimi baada pale pale nikachukua begi langu nikarudi nyumbani, sikuenda tena. Nikawa nimemaliza nao.
Sawa sawa. Mechi ya kwanza Samatta hapa hakucheza.
Hapa hakucheza.
Sawa sawa. Kuna neno moja maarufu sana katika soka ya nchi hii linaitwa hujuma. Ushawahi kulisikia?
Hujuma nishawahi kusikia.
Wewe umeshawahi kuhusishwa na hujuma?
Sijawahi mpaka naacha mpira.
Lakini ni kweli wachezaji huwa wanahongwa. Wewe unakaa na wachezaji wenzako, mnakaa kambi.
Mimi mwenyewe nishapigwa simu.
Ulipigiwa simu wewe?
Nilipigiwa simu
na kiongozi wa timu.
Na kiongozi wa timu na hela bwana hii hapa, kapewa fulani amekuletea.
Sasa nikifikiria nichukue hela afu ya nini kwanza?
Ilikuwa mechi na timu gani?
Timu moja kubwa. Na bahati mbaya ile yenyewe alikuwa kiongozi wangu mkubwa pia.
Yaani sijaelewa. Alipewa kiongozi wa timu yako?
Kocha wangu msaidizi alipewa hiyo hela aniletee. Siwezi kumtaja jina.
Of course, hiyo
Sasa nikaona sasa huyu mwalimu tena analetea mimi hela hii, timu ifungwe. Wakati huo anaongoza ligi Maji Maji.
Ndio.
Wa pili tulikuwa sisi.
Watatu.
Tatu alikuwa Mtibwa.
Wanne.
Sasa wanne ndio timu kubwa moja wapo, kwa timu mbili moja wapo. Timu inataka nafasi.
Msimu gani?
Oh, mwaka 2002 wakati huo alichukua ubingwa Maji Maji, nakumbuka. Maji Maji alichukua ubingwa wa Tanzania, wa Tanzania sisi tulichukua ubingwa wa Muungano mwaka ule.
Hapana, Maji Maji hakuchukua ubingwa wa Tanzania.
Maji Maji ashachukua ubingwa, alichukua ubingwa nani?
Wa Muungano.
Wa Muungano.
Yani msimu wa 98.
Sawa sawa.
Muungano alichukua Maji Maji, 99 mkachukua nyinyi.
Sawa. Sasa hiyo mechi tumetoka kucheza mechi na Maji Maji Songea, tumefungwa Prison kule. Goli 1-0. Tunarudi Mbeya tunacheza mechi na hiyo timu kubwa. Kwa hiyo timu sisi tufunge. Na sisi tumebakisha mechi Moja.
moja.
Sisi tukifunga mechi ya mwisho sasa tukishinda na Lipuli. Hatupati nafasi ya
Kwa kocha msaidizi akaja akaleta mzigo, Mataka chukua hii bwana.
mzigo
Leo toboka kidogo.
Nikamwambia hapana. Mpe mtu mwingine, mimi siwezi kuchukua hiyo.
Na hiyo timu hiyo baadaye ikataka ikusajili.
Hiyo timu itakunisajili. Kwa hiyo ile mechi matokeo ya mwisho wa siku ilikuwa draw.
Draw pale pale Mbeya.
Pale pale Mbeya.
Yakawasaidia nani? Wao Aha.
sisi imetusaidia.
Sawa sawa. Muda unakimbia, ni tungeweza kuongea mambo mengi. Kwa muktasari tu niambie, umecheza timu ya taifa pia. Mafanikio yako au kumbukumbu zote nzuri katika timu ya taifa Hussein, kabla hatujagana hapa kwa muda?
Labda timu za vijana ndio tulifanya vizuri, lakini timu ya wakubwa senior nilikaa tulienda kwenye mashindano ya challenge kule Rwanda basi Kigali, baada ya pale Sikucheza tena.
mkatolewa robo finali. Kocha alikuwa Msola.
Kocha kule alikuwa Mkwasa, marehemu Msomali, nani Magram ndio alikuwa makocha.
Sawa sawa. Nashukuru sana bwana Hussein Mataka, tumepiga story kidogo, tumekumbushana enzi hizo unaziba pale. Hebu kwanza niambie, katika mastriker wa enzi hizo, striker mmoja alikuwa anakusumbua sana, ulikuwa ukutana naye kichwa kinakuuma, alikuwa ni nani?
Mtu mmoja anaitwa Mohamed. Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein Machinga.
Machinga.
Kwa nini?
Jamaa alikuwa hatari. Sababu Chinga alikuwa ukimwachia nafasi moja anatumia. Kwa hiyo muda wote inabidi usimwachie.
Nashukuru sana. Nilikuwa na Hussein Shomari Mataka, beki wa zamani wa klabu mbalimbali nchini kuanzia Tanzania Prisons, baadaye Mtibwa Sugar, alijaribu kuingia Simba kidogo pale akatoka, amecheza Moro United, amecheza na Kaba Kaika vijana lala pamoja na Toto Africans ya Mwanza katika awamu ya kwanza ya Sports AM. Tunafikia tamati namna hii, tutakwenda kwenye mapumziko, utarejea baada ya muda si mrefu. Nikwambie usiondoke, bakia hapo hapo, mambo matamu yanakuja. Naam, nilikwambia usiondoke, bakia hapo, utarejea muda si mrefu, na nimerejea kwa ajili ya awamu ya pili ya Sports AM. Na kwa haraka haraka kwanza nianze kuhabarisha nilionayo hapa mezani, nikianza na baba mzazi wa mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania na nahodha wa timu ya taifa Mbwana Ali Samatta, mzee Ali Samatta Pazi, amesema anaona ndoto za mwanaye kuchezea klabu ya Manchester United ya England siku moja zinaelekea kutimia kufuatiwa kijana wake huyo kuwa mbioni kujiunga na klabu ya Aston Villa ya England. Hebu tupate taarifa hii ya Galugano Mwakalobo.
Hapa ni Mbagala rangi tatu, Dar es Salaam, mahali ambapo amekulia nyota wa kandanda Tanzania Mbwana Ali Samatta. Kutoka Mbagala mpaka kutawala majukwaa ya Ulaya kwa kuimbiwa nyimbo maalum za kutukuzwa. Baada ya kuitumikia klabu ya KRC Genk ya Ubelgiji kwa mafanikio makubwa, klabu ya England inayoshiriki ligi kuu nchini humo Aston Villa Inahitaji huduma ya mtoto wa Mbagala. Mshike mshike viwanjani imefunga safari mpaka nyumbani kwao mshambuliaji huyo, na huyu ni baba yake mzazi Mzee Ali Samatta, anazungumzia alivyopokea taarifa ya Samatta kujiunga na Aston Villa.
Kwa kweli nimezipokea vizuri, na kama vile mtu unapokuwa mkubwa lazima uanze kutambaa, unasimama, unatembea, mwisho anakuja kuwa kijana, alafu unazidi kuwa mkubwa mpaka mwisho unaoa. Sasa na hakika yeye ameshafikia ujana, bado kuoa tu. Pale akishacheza mpira Aston Villa vizuri kama alivyocheza Genk, na hakika timu kubwa kubwa zitamtafuta na atakwenda kwenye timu kubwa kama vile Man U, Man City au Liverpool. Nina hakika kabisa. Mimi nimemwambia kwamba sasa hivi Uingereza ndio timu, ndio nchi ambayo inacheza ligi pendwa katika dunia. Watu wengi duniani wanaangalia ligi ya Uingereza. Mradi umefanikiwa kwenda Uingereza, basi cheza mpira, tunakutamani siku moja uje kuwa mchezaji bora wa dunia.
Hadija Salum Samatta ni dada yake Samatta, naye amefurahi kaka yake kujiunga na Aston Villa.
Kama ambavyo
Nimejisikia vizuri.
Naam, hiyo ni taarifa ya Mwakalobo juu ya mpango wa Mbwana Ali Samatta kuelekea kujiunga na klabu ya Aston Villa ya England ambayo imetenga dau la pauni milioni 8.5 kumchukua mchezaji huyo maalum kuziba pengo la Wesley ambaye ni majeruhi wa goti kwa sasa na atakuwa nje hadi mwishoni mwa msimu. Hivyo basi kocha Dean Smith katika kukiimarisha kikosi chake anawania saini ya Samatta aliyeng'ara Genk. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ameteuliwa kuwa mshauri mkuu wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba, uteuzi ambao umefanywa jana na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu hiyo, mfanyabiashara bilionea kijana Mohamed Mo Dewji.
Fanya hatua.
Na Yanga imemsajili winga Eric Kabamba kutoka klabu ya Buildcon ya kwao Zambia, ambaye anakamilisha idadi ya wachezaji wapya 7 waliosajiliwa katika dirisha dogo, wengine wakiwa ni viungo Mnyarwanda Haruna Niyonzima, Mghana Bernard Morrison na mshambuliaji mwa Ivory Coast Yikpeg Namien Gilson na wazawa beki Adeyum Ahmed na washambuliaji Tarik Seif Kiakala na Ditram Nchimbi. Aidha, Yanga imeacha wachezaji 6 ambao ni Mrundi Suleiman Mustafa, Mnyarwanda Isa Bigirimana, Mnabii Asad Urikob, Mzambia Maybin Kalengo, Mganda Juma Balinya na mzawa Mwarami Isa Marcelo, wakati beki Cleophas Hospita na beki mwingine Ali Ahmed Ali na kiungo Rafa Daudi lote wametolewa kwa mkopo kwenda kuimarisha viwango vyao katika klabu mbalimbali za ligi kuu nchini. Ligi kuu ya Tanzania bara inatarajiwa kuendelea leo kwa mchezo mmoja, Azam FC wakiwakaribisha Yanga uwanja wa Taifa Dar es Salaam, mchezo ambao utaanza saa 1 usiku ukionyeshwa live na chaneli ya Azam Sports 2 hapa hapa. Na ifuatayo ni taarifa kuelekea mechi hiyo ya Azam na Yanga usiku wa leo.
Bado akiwa na mawenge ya kufungwa na Kagera Sugar magoli 3-0 kwenye mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara Jumatano hii, wananchi wanashuka tena Jumamosi hii kuwakabili matajiri wa Chamazi Azam FC. Akizungumza na Mshike Mshike viwanjani, afisa mhamasishaji wa Yanga Antonio Nugaz amewataka mashabiki wa klabu hiyo kusahau yaliyopita na sasa wawekeze nguvu kwenye mchezo ujao dhidi ya Azam FC.
Tunachoshukuru kwa Mwenyezi Mungu ni kwamba kikosi kina maandalizi mazuri na tunaendelea kwenye kupambana na tuhakikishe kabisa maandalizi haya yanaenda kuzaa matunda siku ya kesho Uwanja Taifa jijini Dar es Salaam dhidi ya Azam FC, kwa kujua kabisa mchezo utakuwa mgumu, mchezo utakuwa very competitive game, na tutakavyoona kabisa ni pale ambapo wachezaji wa Young Africans watajua ile thamani ya namna ya kusogeza brand yao, namna ya kusogeza utu wao kukompiti na Azam FC. Kwa hiyo nachowataka mashabiki, wapenzi na wanachama wa Young Africans, tusogee uwanja wa Taifa, twende ama tuje kwa pamoja, tufurahie, tuchangilie mwanzo mpaka mwisho, huku tukitarajia mchezo mzuri kabisa kutoka kwa Young Africans Sports Club.
Nugaz pia amezungumzia mustakabali wa mshambuliaji wao David Molinga ambaye taarifa ya awali ilieleza kuwa Yanga imeachana na mshambuliaji huyo.
Kwa niaba ya Young Africans tunaomba radhi kwa hilo, na David Molinga Falcao yumo ndani ya milki ya Young Africans na ataitumikia Young Africans michezo ijayo, na the rest of the league atakuwepo insha Allah.
Kwa upande wao Azam FC kupitia kwa afisa habari wao Jafari Idi Maganga amesema wanaiheshimu Yanga lakini watahakikisha wanaibuka na alama tatu hapo kesho.
Sio mchezo mwepesi wa kesho kati yetu na wenzetu wa Yanga. Yanga imetoka kupoteza mchezo wa mwisho dhidi ya timu ambayo wamecheza nayo hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo mtu aliyepoteza maana yake anafungua macho zaidi kuangalia alipotea wapi ili asipotee tena. Kwa hiyo ugumu wa mchezo unakuja hapo, na tunaheshimu Young Africans ni timu kubwa. Lakini sisi kama Azam Football Club philosophy yetu ni kwamba tunaamini mchezo wa mpira ni maandalizi. Ukiwa na maandalizi mazuri, ukiwa na wachezaji ambao hawana majeruhi, kwa hiyo hapo unakuwa na kikosi bora kabisa ambacho kinaweza kukupa ushindi.
Katika ligi kuu soka Tanzania bara, Yanga na Azam zimekutana mara nne, Azam ikishinda michezo miwili na Yanga ikishinda michezo miwili, huku wakiwa wametoka sare michezo minne. Kwa sasa kwenye msimamo wa ligi kuu Azam inashika nafasi ya tatu ikiwa na alama 29 baada ya kucheza michezo 14, wakati Yanga inashika nafasi ya 8 wakiwa na alama 25. Mvula Hassan, Azam Sports, Dar es Salaam.
Nirekebishe kidogo rekodi ya Yanga na Azam hapo katika taarifa ya Hassan Hemedi Mvula ni kwamba si michezo miwili, Yanga na Azam wamekutana michezo kibao tangu Azam imepanda ligi kuu msimu wa 2007 2008 nadhani, michezo mingi sana hizo timu zimeshakuwa kongwe, si michezo miwili miwili. Naam, na hiyo ni baada ya jana kushuhudia KMC wakiibuka na ushindi wa 2-0 dhidi ya Mtibwa Sugar uwanja wa Uhuru mjini Dar es Salaam, mabao ya Sadala Lipangile yakizindua ama yakiamsha KMC ambayo ilikuwa ikisuasua kwenye ligi kuu. Tujikumbushe bao la pili la KMC jana.
Naonana vizuri. Serge Tape anaingiza chini chini huku na gongo kisigino kile anaweka ndani ya nyavu, goli maridadi kabisa la kisigino. Sadala Lipangile, beki wakati ambaye leo kaanzishwa kama mshambuliaji wakati, anamwonyesha Hererima na Haruna kwamba hakukosea kumtoa beki wakati na kumweka mshambuliaji wakati. Mechi yake ya kwanza akicheza kama namba 9 wa timu, imemchukua dakika 18 tu kuonesha kwamba hata mbele anaweza akacheza. Kisigino mujarabu kabisa kile kinakwenda kwenye V kule, cross maridadi ile ya CJ Tape Alan. KMC goli moja. Sogeni kidogo tulianzishe tena. Haya, endelee na kabumbu. Mvuyekure Ali Ramadhani tumbukiza ndefu ndani kule, Lipangile utakwenda kwenye nyavu, ndiyo ndani ya nyavu. Hii inakuwa ni bahati ya mtende kwa kijana Sadala Lipangile, beki wakati wa KMC ambao leo ameanzishwa mshambuliaji. Ndani ya dakika 40 na magoli yake mawili. Swali la kujiuliza, alikuwa anafanya nini kule kwenye eneo la ulinzi miaka yote hiyo? Kumbe mshambuliaji wa maana tu. Tumbukizwa ndefu na beki kule Ali Ramadhani.
Wa rap zamani wa hip hop ya Bongo Flava Zainab Lipangile alikuwa akijulikana kwa jina la ZB, ni mdogo wao wa mwisho kwenye ukoo ule wa Lipangile. Naam, hapa studio ninaye mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la soka Tanzania TFF, Oscar Milambo, maalum kuzungumzia kwa muktasari matayarisho ya mchezo wa leo mkubwa wa ligi kuu ya Tanzania bara baina ya timu mbili kati ya tatu ambazo hufukuzana kwenye mbio za ubingwa, Azam na Yanga, lakini pia kuzungumzia miradi mbalimbali ya maendeleo katika idara yake ya ufundi. Oscar Milambo, habari za asubuhi.
Salama sisa kwako.
Naam, mkurugenzi, tuanze na mchezo wa leo wa Azam na Yanga. Vipi maandalizi yake kiufundi?
Tunakutana na timu mbili ambazo of course zimekuwa zina matokeo tofauti kwenye michezo yao iliyopita. Obvious pressure kubwa iko kwa Yanga baada ya kupoteza mchezo wao wa nyumbani na Kagera. Unategemea kabisa kwamba watakuja wakiwa na mtazamo wa kutaka kusawazisha Makosa ambao wameyafanya kwenye first game wakicheza na Kagera ili waweze kupata matokeo. Lakini upande wa pili Azam wanataka kuwa na consistency ya kuendelea kuwa na matokeo mazuri kwa sababu tunaona kwenye mchezo uliopita wamefanya vizuri. Lakini mechi kwa ujumla wake tunategemea kwamba kwenye nchi yetu kama kuna mechi ambazo ziko kwenye profile kubwa ni mechi ambazo zinakuwa baina ya hizi timu tatu kwa maana ya Simba, Yanga na Azam. So kwa vyote vile tunategemea kwamba kutakuwa kuna mchezo mzuri kwa maana ya ushindani, lakini pia spectators watakuwa wanaweza kunogesha huo mchezo kwa sababu idadi ya watu wa kuingia uwanjani pia kwenye hii michezo inakuwa ni kubwa. Kwa yote kati ya yote tunategemea kuwa na wakati mzuri wakati wa hiyo game.
Sawa mwalimu, tukiachana na mchezo huo amini mkurugenzi, tukiachana na mchezo huo, tumekuwa bado nakuita mwalimu kwa sababu ni mwalimu, ni kocha wa mpira. Mimi nimeanza kujua kama kocha wa mpira. Mkurugenzi, tukiachana na mchezo huo, kumekuwa na kozi mfululizo za ukocha siku za karibuni nchini. Kwanza vipi mwitikio wa hizi kozi?
Mwitikio ni mkubwa sana na mahitaji bado ni makubwa sana. Pamoja na kasi kubwa ambayo tunaenda nayo, lakini bado watu ni wengi sana ambao wanahitaji kusoma hizo kozi. Mimi na wewe tunafahamu kwamba kwa muda wa takribani miaka 3 hadi 4 tulikuwa hatuendeshi hizi kozi. Tulikuwa tunafanya tu local courses. Kwa kufanya kozi za ndani maanake tumezalisha walimu wengi sana kwenye kada hiyo ya chini ambao sasa ndo wao tunaowakusudia kwa elevate angalau waingie kwenye hizi international courses. So mwitikio umekuwa ni mkubwa sana na tunaamini kwamba tunaweza tukafikia pale ambapo tunapakusudia kupafikia, kuona kwamba tunazalisha walimu wengi, na kati ya walimu wengi ambao tunazalisha tunaamini kabisa tutapata walimu ambao watakuwa na quality kubwa na kwa hivyo kuleta sasa athari chanya kwenye industry ya mpira wa miguu.
Sawa sawa, matunda yake kwa ujumla, hizi kozi matunda yake?
So far so good, kwa sababu nini ambacho tunakifanya, tunaamua kuanzia kwenye kuzalisha walimu ili tujue tu set hiyo standard, tuseme mwalimu mwenye sifa zipi afanye kazi sehemu gani, despite ya fact kwamba mpaka sasa hivi tunasema kwamba ligi kuu wafundishe walimu aina gani, daraja la kwanza wafundishe walimu aina gani, labda daraja la pili walimu aina gani, lakini tunataka kwanza tuwe tuna watu wengi ili sasa tuweze kusema kwamba hizi ndizo vigezo ambavyo tunatakiwa kuvizingatia kwa walimu katika kila level ya kufundisha, kwa maana ya vijana, kwa maana ya clubs, kwa maana ya nation teams. Hauwezi ukasema unataka walimu wa ligi kuu wawe ni wenye A peke yake wakati haujazalisha hizo A. Likewise, hauwezi ukasema labda daraja la kwanza wawe B peke yake wakati hauna benki ya kutosha yao walimu. Kwa hiyo kitu ambacho tunajielekeza ni kuzalisha walimu. Tukishakuwa na walimu wengi tu set standard, na tunafikiri kwamba sasa tutafanya kazi kwa weledi kwa sababu tutakuwa tuna watu ambao wana sifa stahiki katika kila level ambao wanafundisha.
Ili kuwa mwalimu wa ligi kuu unahitaji kuwa na sifa zipi?
Mpaka sasa hivi ili kuwa mwalimu wa ligi kuu kwa maana ya head coach unatakiwa kuwa na B license, at least B license na kuendelea. Kuwa mwalimu msaidizi kwa ligi kuu unatakiwa kuwa na at least C license, ambayo kwa daraja la kwanza inashuka kwamba ili uwe mwalimu wa timu ya daraja la kwanza unatakiwa kuwa na angalau na C license. Ili uwe msaidizi kwenye daraja la kwanza unatakiwa kuwa angalau na intermediate course ambayo ni local course. Hiyo ndio standard ambayo tuko nayo mpaka sasa hivi.
Na kuna taratibu gani labda kutoka kwenye hadi kuja kuipata hiyo C license baadaye B license, taratibu zake zikoje kwa mwalimu?
Utaratibu ambao upo ni kwamba msomaji anayesoma C diploma saizi wanaita C diploma ni mtu ambaye ana intermediate ambayo ameifanyia kazi zaidi ya mwaka mmoja. Lakini pia sifa za mtu kusoma B ni lazima awe na C diploma ambao ameifanyia kazi zaidi ya mwaka mmoja, ambapo kusoma A license unatakiwa kuwa na B, lakini hiyo B wewe umeifanyia kazi zaidi ya miaka 2. Na tukapofika kwenda kufanya pro license unatakiwa kuwa na A ya ufaulu, lakini pia umefanya kazi kwa miaka 3 na logbook ionekane, na sio tena kwamba ulisoma ukaweka vyeti ukasubiri muda ukapita then ukaenda darasani bila kuwa na sehemu ambayo ulikuwa unafundisha, hiyo elevation ya kwako inakuwa imeishia hapo ya.
Ukaenda kusoma tena, lazima umefundisha.
Aha. Na hiyo unayoita pro license inamfanya mwalimu wa qualify kufundisha level ipi?
Kwa wenzetu pro license hawa ndio wanaoweza kufundisha kwenye top league, kwa mfano ligi kuu ya kwetu sisi, lakini pia nation teams. Lakini hawa pia wanatakiwa kuwa ni trainers wa trainers, kwamba hawa wanaweza kuwa ni instructors wanaweza kutuzalishia walimu. Kwa huko ndiko ambako tunataka kufika.
Kwa hapa Kwetu?
So far hatuna pro license hata moja kama nchi tuna A license.
Samahani kidogo.
Yeah.
Pro license ina maana hata hawa ma legend kama kina Charles Boniface, wakina Mshindo Msolla hawana hizo pro license?
Hatuna pro license, hatuna pro license hata moja, kwa maana ya nchi hatuna pro license hata moja mpaka sasa hivi.
Na walimu wa kigeni wanaokuja hapa ama wanaofanya kazi kwa sasa wana hizo pro license?
Tulishakuwa na mwalimu mmoja tu ambaye alikuwa na pro license, Kim Poulsen peke yake.
Kim Poulsen.
So walimu wengine wote wanaokuja wanakuwa na A za UEFA, lakini bado hatujapatika kupata mwalimu ambaye ana pro license, yeah.
Aha. Sawa sawa. Na ongezeko la walimu wa kigeni hapa kwenye ligi yetu ni kwamba wa hapa hawana sifa hizo au?
Tulipofika hatujafika kwa bahati mbaya kupata walimu wengi wa kigeni. Tumejiandaa kupata walimu wengi wa kigeni kwa sababu kwa muda mrefu kama ambavyo nimesema kwamba hatujajihangaisha kwenye kuona kwamba tunawajengea uwezo walimu wetu ili waweze kufea kwenye industry. Watawala wote wanataka ambacho wanaamini kwamba ni bora. Kwa hiyo kupata ubora manake ni lazima kwanza tupate elimu, tukipata elimu then tukadeliver, kwa sababu mpira wa miguu unapimwa kwenye matokeo, namna ambavyo unaweza ukafanya kazi. So wamekuja walimu wengi kwa sababu walimu ambao wapo kwa mtazamo wa watawala ni kwamba hawatoshi kuwafikisha kule ambako wao wanakusudia kufikia. Ndivyo ambavyo ipo, na ndio maana sisi kwenye vipaumbele ambavyo tuko navyo kama idara tunajielekeza sana kwenye coach education, kwa sababu tunafahamu ni eneo ambayo ina changamoto kubwa, kuhakikisha kwamba tunawajengea uwezo walimu wetu, sio tu kwamba waweze kufanya kazi kwenye clubs za hapa nyumbani, lakini pia wawe kwenye nafasi sawa hata ya kusecure contract kwenye club nyingine ambazo ziko nje ya nchi yetu.
Mnashirikiana vipi na vyuo ama taasisi za elimu za juu za michezo? Mfano chuo cha mali ya
Tuko kwenye mazungumzo ya kuhakikisha kwamba hizi diploma A na pro license tuzifanye kwenye universities. Tunataka kuanzisha hiyo college kabisa ambayo itakuwa iko maalum ajili ya kuelimisha walimu, kwa sababu tunahitaji muda mrefu, gharama zinakuwa ni kubwa sana kuwaita tu watu kufanya kozi katika mazingira ambayo pengine sio mazingira yanayofanana na mazingira ya chuo. So far tumeshafikia sehemu nzuri kwa maana ya mazungumzo, na very soon tutakuwa tunaweza kusaini hiyo MOU na hizo college ili mwisho wa siku hizi kozi za level ya juu tuweze kufanyia kwenye hizo universities, iwe nyepesi kwenye uratibu, lakini pia irahisishe gharama za uendeshaji wa kozi zenyewe.
Umekaa na walimu wengi, umeshirikiana nao, umeshiriki mafunzo ama hata kufundisha. Hebu tusaidie knowledge ya walimu wetu wa kiwango cha kawaida ikoje? Wala inaweza ikawafanya siku moja akawa big coaches?
Problem ambao tunakuwa nayo ambao ni changamoto kubwa ni kwamba tumekuwa tuna changamoto ya academic background, ile shule ya kawaida.
Maximum. Ndio.
Walimu waliokuwa wengi hawakusoma shule vizuri back in the days, kwa sababu wakati huo ilikuwa ukicheza mpira manake uache shule, sio? Na sasa kama tunasema modern football ni science, unaweza kuona kwamba huyu mtu ana struggle kiasi gani kuadapt kwenye mazingira ya kisayansi ya mpira wa kisasa ili aweze kufanya kazi kwenye top level. Kwa hiyo ni changamoto ambayo ipo. Bahati nzuri ambayo ipo kwamba kuna watu ambao wako na open mind, wanafahamu kwamba wana hiyo changamoto. Ukifahamu kama una changamoto, maanake unajielekeza kwenye kutatua hiyo changamoto. Kuwa mchezaji haikufanyi automatic kuwa mwalimu mzuri, haifanyi kazi namna hiyo. Ni lazima ile misingi ya kawaida ya upokeaji maarifa uwe nayo ili uweze kupokea hayo maarifa. Nafikiri na ndio tofauti kubwa ambayo tuko nayo sisi na hao walimu ambao tunasema wengi wanafanya kazi hapa nchini. Ukiangalia profile za hao walimu ukilinganisha na profile za kwetu, hata kama wote wanasema pengine wana A license to date, lakini unaangalia huyu shule alisoma vizuri. Obvious Tayari kunakuwa kuna gepu kati ya huyu ambaye ana A license lakini hakusoma shule vizuri ya kawaida. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwenye mapokeo ya kwake hayakuwa chanya kama ambavyo yuko kwa huyu mtu ambaye alikuwa ameanza kabisa akasoma shule vizuri and then akaendelea na hizo coaching education.
Katika investments kuandaa walimu wa baadaye wa timu ya taifa, unapoona shirikisho limepeleka nguvu nyingi kwa mwalimu ambaye unafikiri anakosa hizo sifa za unazozielezea, yani elimu, background ya elimu ya academic, it's not wasting of time labda?
Kitu ambacho kipo ni kwamba tumesema tunatafuta watu ambao kwanza lazima watambue kwamba kuna sehemu ambao kuna udhaifu. Ukishajua kwamba una udhaifu na una admit kama kuna udhaifu, maana yake kutibu ile inakuwa ni kazi nyepesi. Tofauti na mtu ambaye anakuwa na huo udhaifu lakini anakuwa ni arrogant, hawezi kukubali kama ana ule udhaifu. Kwa hata mapokeo maana yake kwake hayawezi kuwa chanya na wala kukua tena kwake inakuwa ni vigumu, kwa sababu ile weak side anataka kuitafutia excuse kwamba ionekane kwamba sio sehemu ambayo ina udhaifu. Na ndio maana hata kwa wachezaji ambao tuko nao sasa hivi tunajaribu kuhakikisha kwamba tunarudisha mpira mashuleni. Hawa watoto wanaocheza lazima wawe wanasoma, ili mwisho wa siku tukabakia tena kwenye hizi changamoto ambazo tuko nazo sasa hivi. Kama wakati huo hatukuweza kufanya, manake kwa siku za usoni lazima tujielekeze kuona kwamba tunapata solution ambayo itakuwa ni ya muda mrefu, kwa maana ya kuwa ni permanent solution ya.
Sawa, hebu tumalizie na hili. Kuna hawa wanaitwa walimu wa fiziki, wanazalishwa hapa nchini?
So far tumeshafanya darasa moja tu na bahati mbaya sana hilo darasa hakuna mtu hata mmoja wa hiyo physical fitness coach ambaye yuko tayari kwenye field anafanya kazi. Na hiyo kozi of course ni kozi za FIFA hizo, na kama ambavyo nasema tumekuwa tuna vacuum kubwa toka ambapo tumefanya hizo kozi mpaka wakati huu ambao tuko nao. Lakini kama tunaongelea sayansi ya mpira, kama tunaongelea modern football, mwalimu mmoja hawezi akayafanya hayo yote. Unahitaji kuwa na fitness coaches, na hii ni elimu pengine ambayo iko more complicated kuliko coaching yenyewe, kwa sababu physiology na hiyo anatomy ya huo mwili wa mwanadamu inahitaji insight za hali ya juu. Kitu ambacho tunajielekeza ni kwamba tunataka kuzirudisha zile kozi watu wafanye, na mwisho wa siku tuweke condition kwamba klabu kama klabu kwenye technical staff wa kwake lazima awepo mtu wa fitness kuwa sehemu ya hiyo technical bench, ili mwisho wa siku tuyafanye haya yote kwa usawa na tukue kama teams, lakini pia tukue kwa maana ya mchezaji mmoja mmoja.
Nikushukuru sana mkurugenzi wa ufundi, nitakuomba Jumamosi ijayo tena uje tuanzie hapo tulipoishia katika training za walimu. Fadhali sana.
Namna shida.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Naam, huyo alikuwa ni Oscar Milambo, mkurugenzi wa ufundi wa TFF, tukizungumza mambo mbalimbali hapa. Na kocha wa timu ya kwa kugeukia uchambuzi wangu sasa, naye Ramadhani Mbwaduke, naibu mhariri mtendaji wa magazeti ya Uhuru, Mzalendo na Burudani, katikati mhariri wa michezo wa Daily News na Songeli ya Kilinga, na mwisho pale mhariri wa gazeti la michezo la Sport Leo kutoka TSN, kampuni ya magazeti ya serikali pia. Wao wanatoka nyumba moja na Nasongelia Kilinga, Bwana Amiri Mhando. Naam. Bwana, ndugu zangu, kubwa leo ni kuhusu klabu ya Aston Villa kuwa mbioni kumsajili Mbwana Samatta kwa dau la pauni milioni 8.5. Wanataka kuziba pengo la Wesley ambaye ni majeruhi, imeelezwa atakuwa nje hadi mwisho wa msimu. So kocha Dean Smith anajaribu kukiimarisha kikosi chake katika sehemu iliyobaki ya msimu, na kama utafahamu, baada ya kipigo cha mbwa mwizi cha Man City, Aston Villa ipo kwenye eneo ndio wanasema danger zone. Nas, nianze na wewe, hii deal ya ama hii move ya Samatta kutakiwa na Genk kwa kiwango hiki cha kukaribia kujiunga nayo, unaizungumziaje?
Hii ni historic move, yani ni move ambayo itakuwa ya kihistoria kwa maana Samatta kama deal itapita atakuwa ni mchezaji wa kwanza wa Tanzania kucheza English Premier League. Tunajua kwamba kuna wachezaji wa Tanzania ambao wamecheza ligi za chini kina Adi Yusuf, lakini hakuna ambaye ameweza kufikia level ya English Premier League. Kwa hiyo kama hiyo league deal ita sail through, itakuwa ni historia kubwa sana kwa Tanzania, na wengi tunaomba iwe hivyo, ingawa kwa level ya klabu ambayo anaenda kucheza Aston Villa.
Nikuweke sawa, a record player Mtanzania kwenye English Premier League anabakia kuwa Athmani Abdalla Mchabwa China.
Yeye alicheza third division exactly, ile third tie.
Yeah, third division ndio tunasema kwa level hizo, lakini English Premier League hakuna mchezaji wa Tanzania ambaye amecheza.
Wasa. Premier League
Kwa hiyo ndio wengi wanatazamia kwamba hiyo dili itafanikiwa, lakini kwa level ya club tungependelea labda aende kwenye klabu kubwa zaidi, kwa maana kwamba Samatta ameshacheza mpaka kwenye level ya Champions League, Europa Champions League, na kuiangalia performance ya Aston Villa sasa hivi huoni kama itafikia level ile. Kwa hiyo ni muhimu hata hiyo deal ikienda iki sail through aperform zaidi ili aweze kwenda kwenye vilabu ambavyo
ya Genk. Na ndo hapo nilikuwa nasema wote tunashabikia, tunapenda aende England, kila mtu anapenda aende England, lakini unadhani Aston Villa inaweza kaja kafikia mafanikio ya Genk
Aston Villa kwa historia ya zamani Aston Villa imeshachukua.
zamani? Kwa sasa ushindani wa sasa ulipo pale England,
Kwa sasa ushindani wa sasa ni ngumu kidogo, lakini lolote inawezekana kwa sababu hakuna aliyeamini kwamba Leicester City hakuna aliyeamini kwamba Leicester City season tatu zilizopita angechukua ubingwa.
au tuseme anakwenda pale kama daraja la kupandia timu kubwa za pale England. Kweli
Kwa hiyo haya mambo hubadilika.
zaidi wengi wanaitazama Aston Villa kama daraja kwa Mbwana kupandia kwenda timu kubwa.
Yeah, ni wengi
Hata baba yake tumemsikia hapa anasema
wanatazama hivyo na tungependa.
Amiri, lakini kuna kijikwazo kidogo hapa kupata work permit kutokana na taratibu za England.
Naam.
Tanzania ni ya 134 kwenye renki za FIFA, so Villa watatakiwa kuomba kibali maalum. Hii ikoje?
Cha kwanza kinachotakiwa ni usajili, kwamba dili likamilike kwa maana ya kusajiliwa, hicho kiwe kitu cha kwanza. Na swala la kibali huwa ni kawaida. Ingawa sisi huku kwetu inawezekana kuna utofauti kwa maana ni vibali vya kawaida vya kazi, lakini kwa KA hiyo ni kibali kwa maana kwenye kanuni zao inatakiwa angalau zile klabu ziwe katika nchi katika vile viwango vya FIFA iwe katika 70 bora. Lakini kwa kwetu sisi ukiangalia tuko karibia 130 na huko. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa. Lakini mafanikio yake sasa Mbwana, huwa kuna watu wanaomba vibali kwa ajili ya vipaji maalum. Hani hata kwa mtu wa kwanza, kwa sababu wako wachezaji ambao wa nchi zingine wengi ambao huwa inatokea kitu kama hicho, na mafanikio yake amekuwa mfungaji bora kwenye ligi kuu ya Ubelgiji, lakini amefunga magoli kwenye ligi ya mabingwa Ulaya, ameng'ara kwenye hapa alikuwa mchezaji bora wa ligi ya ndani wakati kwa maana ya Afrika wakati ule, lakini pia Mbwana kwenye amecheza AFCON mwaka uliopita.
Wengi tu
Kwa hiyo ana vitu ambavyo vinambeba na hatoki moja kwa moja kutoka kwamba anatoka labda hapa Tanzania anaenda kucheza kwenye ligi kuu ya England, isipokuwa anatoka katika moja ya ligi ambazo sio ligi kubwa, lakini moja ya ligi maarufu pia ya Ubelgiji. Kwa hiyo bado ana nafasi kubwa ya kuweza kusajiliwa, na hata wakati fulani hapa kuna Mkenya ambaye naye ilitokea nani tatizo kama hilo, lakini baadaye akafanikiwa. Kwa hiyo sidhani kama linaweza kuwa tatizo kubwa. La kwanza tuombee kwamba move ikamilike.
movie kamilike. Shukran sana Kigogo Amiri Mhando, umepita kwenye reli kabisa. Au kugopa kugongwa shekhe, au shazoea? Rama, gumzo kubwa limekuwa mgao wa Simba 20%.
Yeah.
Hii inazungumzaje? Aden Rage alijaribu kuzungumza akafafanua, akasema wakati anamuuza, kwa sababu yeye ndo kama mwenyekiti wa Simba ama rais wa Simba, wakati Samatta anauzwa Genk, waliweka kipengele cha akiuzwa sehemu nyingine Simba ipate 20%. Je, transfer iliyomuondoa Samatta kutoka TP Mazembe kwenda Genk iliendelea kulinda maslahi ya Simba?
No, hapo kidogo napata utata mimi kwa sababu
Ni kweli, lakini nimekuuliza kwa sababu moja, wewe ni mhariri mkuu wa chombo cha habari ambacho kiliwajibika kuitafuta histori katika engo tofauti.
usio ni kaimu. Anyway, ni kwamba nasema hivyo kwa sababu gani? Kwenye masuala ya mkataba na uhamisho nini yote katika mchezo wa soka yanaongozwa katika kanuni maalum ya FIFA ya hadhi na uhamisho wa wachezaji. Hii ndio ina govern, ndio inaongoza masuala haya ya malipo na kitu kama hicho. Sasa pengine huu mkataba binafsi huu sina uhakika unapata nguvu wapi, wao wanajua vizuri zaidi, lakini nalofahamu ni kwamba kupitia hii kanuni ya hadhi na uhamisho wa wachezaji, tena ipo kwenye ibara ya 20 na 21 ndo zinazungumzia hivi, na ufafanuzi wake upo katika ambatanisho la namba 5 na namba 4. Kwa maana kwamba malipo yaliyopo yanayofahamika kwenye FIFA ni kwamba kuna kitu wenyewe wanaita training compensation, yaani kwamba klabu zilizohusika katika kumfanish, kumtengeneza mchezaji mpaka kafikia kiwango cha kuwa mchezaji wa kulipwa, hizi huwa zinalipwa.
Hicho kipengele cha kwanza cha training compensation, yani malipo kama ya fidia kulingana na mafunzo zile klabu zote zilizoshiriki katika kumkuza mchezaji mpaka asajiliwe kuwa professional. Lakini nazo zina umri unaanzia miaka 12 mpaka 23. Sasa katika kipindi cha miaka 12 mpaka 23, pale ambapo mchezaji anakuwa amehamia rasmi katika klabu ya kulipwa nje ya nchi husika, ya shirikisho husika, yani nchi moja kwenda nchi nyingine, hapa ndo zinakadiriwa malipo sasa kwa timu, na malipo yake yanatokana na kwamba kuna mahesabu pia yanafanyika. Hii kanuni imefafanua ni kwamba mojawapo inaangaliwa gharama za kumtengeneza mchezaji katika hiyo nchi husika, kwa hiyo klabu imetumiaje, lakini vile vile kuna kuzidisha mara wachezaji wangapi, wenyewe wanaita kuna kigezo cha kuzidishia idadi ya wachezaji wangapi unatakiwa wa groom kwa mwaka mzima ili kumpata mchezaji mmoja wa kiwango cha Samatta. Kama utalazimika ukuze vitoto 20 ili umpate Samatta mmoja, maana kuna ile gharama ile ya kumkuza mchezaji mmoja unazidisha mara 20 na complications fulani. Lakini malipo ya pili wenyewe wanaita solidarity contribution. Hii nayo sasa inalipwa kuanzia miaka mchezaji anapokuwa kwenye miaka 12 mpaka 23, lakini ni 5% ya gharama zozote zinazotoka kwa kumnunua mchezaji kwenda klabu nyingine. Hasa hapa huwa yanalipwa mpaka mchezaji katika karia yake yote. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kwa Samatta kwenye ile kipengele cha kwanza cha training compensation, malipo ya fidia ya kumkuza mchezaji, Samatta sasa hayupo tena kwa sababu 23 ashavuka. Lakini kipengele cha pili sasa wanaita solidarity contribution. Hii mchezaji kila anapohama, alimradi asihame as a free agent, anatakiwa itolewe 5%. 5% sasa inagawanyika kuanzia miaka 12, 13, 14, 15. Klabu iliyohusika hapo katika miaka hii kila mwaka unachukua asilimia 0.25 ya 5%. Alafu kuanzia miaka 16 mpaka 23 hapa asilimia 0.5 ya 5%. Kwa lugha nyingine, kwa hesabu hizi za FIFA mimi nilivyoona ni kwamba kama Samatta anatajwa dili yake na paundi milioni 8.5. Maanake ukiconvert 5% unapata paundi kama 425,000. 425,000 Simba hapa ni 2010 kwa 2011 nusu msimu. Kwa hiyo pale Samatta alikuwa yuko within hiyo bracket ya miaka 23, tena katika miaka ambayo inaifanya Simba ipate 0.5 kwa mtazamo wangu mimi. Kwa hiyo unachukua 0.5 ya 5%, yani ya ile 425,000. Hapo utapata kama kwa hesabu zangu mimi sasa, maana nazidi kujiamiami Wao watakompensate vizuri zaidi.
Roughly wanasema.
Watacompute vizuri, watakokotoa vizuri. Kama paundi 2200 na hivi. Kwa mbadilishano wa fedha wa jana wa Benki Kuu ya Tanzania, kununua paundi moja kwa jana tarehe 17 Januari ilikuwa ni kama 3005. Kwa hiyo ukicompute inakuwa kama milioni 6 hivi plus. Ndio ninayofahamu mimi.
Haki yao. Haki yao.
Haki yao. Sasa kama kuna mengineyo waliokubaliana nao ya ndani zaidi, mtu kama mimi mchangiaji ambaye si hilo swala ni alijawa disclose, yani mkataba uwekwe wazi, inakuwa ngumu kwa comment. Lakini ninachojua haya maelekezo ya FIFA kuhusiana na solidarity contribution.
Sawa, tutembee kwenye hili lingine. Winga wa kimataifa wa Tanzania Simon Happygod Msuva amekanusha mpango wa kujiunga na Benfica ya Ureno, akisema meneja wake Dr. Jonas Tiboroha PhD alitoa taarifa potofu. Nas, hii imekaaje? Nadhani umepata taarifa, umemsikia mchezaji akizungumza.
Nimesikia, lakini siwezi kuziita kama ni taarifa potofu kwa sababu Msuva mwenyewe amezungumza kwamba yawezekana Tiboroha hakuelewa kilichotokea, na yeye akafafanua kwamba yeye bado ni mchezaji wa
Difa.
Difa El Jadida ya Morocco.
According to ni kwamba walizungumza, yeye ndo alimpa information meneja wake, ama akaambia bwana, hapa kuna mpango huu na huu na huu. Ni kama meneja hakuelewa vizuri, akaenda
Nadhani kitu cha namna hiyo,
kutoa taarifa tofauti na aliyopewa, Na ambayo tafsiri yake ni upotoshaji, kwa sababu alitupotosha na wengi alitupotosha, hawezi kukwepa, kwa sababu wengi tulimpongeza, ilielezwa ameshajiunga na Benfica, Benfica amemloni, kumbe
tofauti. Mimi kwa mfano mimi nasema kwa upande wangu kwenye dawati nilipata ile taarifa kwamba Tiboroha anasema hivi, lakini nijaribu kufuatilia Benfica na wapi huko,
hata mimi mwenyewe sikuziona hizo taarifa,
sikuziona, na ndio maana nikawa kuwa safe niache ile story kwa sababu Nilikuwa kwa ajili hiyo.
na mimi niliacha kwa ajili hiyo. Mpaka ile klabu ya Ugiriki pia tulikwenda kuwa na taarifa zozote.
Hakukuwa na taarifa na tuliacha ili tuwe safe, kwa maana hili linalotokea sasa.
Na wewe Mbaza uliitumia?
Hapana, sisi hatukutumia, sisi ndo kabisa kwenye nani hiyo tulisema kwamba kwa sababu Bin Zuberi labda nafikiri
Ila nyinyi hamkuiacha. Nyinyi hamkuiacha, Uhuru mlitumia kwenye burudani.
Sikumbuki.
Tukitumia labda Bin Zuberi kwenye hiyo, maana yake ni kwamba sasa wakati mwingine ni vizuri watu wafuate kwenye mamlaka husiana taarifa rasmi wakati mwingine za mazingira kama hayo. Ni rahisi tu kwa sababu wale Benfica nani yao ya mwisho walikuwa na mchezaji anatoka, kuna nchi ambayo alikuwa anatoka, yani kwenye ukienda kwenye sehemu yao deal ambayo ilikuwa ya karibuni ya usajili yani, kwa sababu huwa wenzetu wanajionyesha kwenye mitandao yao zile inajielekeza kwamba watu wanataka mchezaji fulani. Sawa. Kwa mfano bwana, watu wanataka kumsajili Bin Zuberi, itaonyesha kwamba huyu anatoka sehemu fulani, sehemu fulani ipo. Kwa hiyo wakati mwingine kufuata taarifa rasmi
Tunapata nini? Tunapata fundisho gani hapa? Of course ilikuwa ni bahati mbaya katika mawasiliano ya meneja na mchezaji wake. Hayo yanatokea. Lakini kwa sisi tulikwenda kupeleka taarifa potofu kwenye umma.
Na kimsingi ni kwamba tunachojifunza, lazima taarifa tuzipate zilizoiva ndo tuzifanyie kazi kuweka kwenye public. Taarifa nyingine zinakuwa hasa kwa wakati wa kipindi cha usajili, bahati mbaya sana kwenye masuala ya michezo nazo ni taarifa nzuri vile vile, alimradi ziwe na tahadhari, zisiwe confirmed. Kwa mfano hata Samatta so far not official, hajatambulishwa, ila ipo kwenye mchakato ambao unapatikana. Ni vizuri kudili na taarifa zilizoiva, sio ambazo ziko in progress.
Sawa, nashukuru. Sawa sawa, nashukuru sana. Nasi tunarudi kwako. Ligi Kuu ya Tanzania Bara inaendelea leo kwa mchezo mmoja. Azam wanawakaribisha Yanga pale uwanja wa Taifa saa 1 usiku. Mechi itakuwa live Azam Sports 2. Big match nyingine hii, tutarajie nini leo pale Taifa nasi?
Yeah, ni big, big match, mechi ngumu sana. Kama kawaida kwa mechi za Azam na Yanga huwa zinakuwa ngumu, na hata ukiangalia historia tangia Azam apande ligi kuu mwaka 2008 wameshacheza mara 22, na kati ya zote hizo Yanga ameshinda mara 8 na Azam ameshinda mara 7 na kuna draw 7 hapo. Hii inakuonyesha namna gani hiyo battle huwa inakuwa close. Ni mechi moja tu Yanga amemzidi Azam. Kwa hiyo hata mechi ya leo vile vile tutakuwa ni mechi ngumu. Yanga kumbuka watakuja wakiwa na machungu ya kufungwa mechi iliyopita goli 3 dhidi ya Kagera Sugar, lakini Azam wako kwenye reli sasa hivi, wanashinda mechi baada ya mechi. Kwa hiyo tutarajie mechi ngumu sana.
Sawa. Amiri, hebu tuangalie goli la Yusufu Mhilu anafunga dhidi ya Yanga, alafu nitakuuliza swali. Fatma anatokea goli la Yusufu Mhilu hapa. Angalia goli.
Birige sasa. Jackson penyeza nzuri ile. Nasra Kapama. Mwamuzi asema twendeni, bado mnao mpira ninyi Kagera. Jackson Kibirige tafuta Yusuf, Yusuf Mhilu anaomba radhi kwamba siwezi kushangilia kwa kuwafunga Yanga, timu ambayo imeitoa ama imemtoa yeye, lakini ile radhi haisaidii kitu, tayari ameshawajeruhi moyoni wananchi hapa. Yusuf Mhilu anasetiwa mpira ambao anauokota eneo zuri, na yeye akijipanga vizuri, akiachia mkwaju moto, mkwaju ambao umeenda kumchanganya golikipa Faruku Shikalo, na anafunga bao la kwanza kwa Kagera Sugar, bao la 7 kwake. Angalia mpira ambao ameuokota kama sadaka hivi, na Shikalo licha ya kudive pengine ameumiza nyonga pale. Alichokifanya
Mipira ya sadaka ya namna hii ambayo mabeki wa Yanga wanatoa mbele ya safu ya ushambuliaji ya Azam yenye Donald Dombo Ngoma, Obrey Chirwa, Shabani Chilunda, Idi Nado, Yanga anakufa ngapi leo?
Beki ya Yanga sio mara ya kwanza kucheza na Azam. Pamoja na nani zote maelezo mazuri uliyoyatoa, kwa hiyo na mifano hai.
Na mifano hai.
Nilikuwa nataka kueleza kwamba naamini
Yaani mabeki wa Yanga sasa hivi wana assist tu.
mabeki wa Yanga washacheza sana na Azam. Kwa hiyo wanajua hicho ambacho wewe unakiona, wao wanajua, mwalimu wao pia anajua. Bahati nzuri mwalimu msaidizi kwa maana ya Mkwasa anaijua vizuri Azam, lakini hata huyo aliyopo pia anaifahamu vizuri.
Lakini hali mbaya Yanga sasa hivi.
Alafu hivi vitu sio kwamba lazima kwenye mechi, yani huwa vinatokea kila mechi, huwa inatokea tu kwa bahati mbaya wakati mwingine assist kama hivi.
Lakini ni mfululizo, yani hata concede na magoli wanayo concede Yanga ya aina ile ile, mnakwenda mnapigana dakika 90, end of the day mnatoa penalty rahisi mno. Mwisho wa siku imeenda kwenye kutoa penalty rahisi, sasa wanaanza kuassist mabeki wenyewe wa Yanga wana assist, yani pasi ya mwisho ya mfungaji unaona mtu anapewa kabisa hivi.
Naamini itakuwa mechi ngumu. Naamini mabeki wa Yanga kwa maana ya
Swali langu nalikwepa, Yanga anakufa ngapi leo?
Yondani, Sonso kama atakuwepo au Lamine Moro
Swali langu umelielewa lakini? Waifa basi nikipata.
wanaweza kucheza vizuri Zaidi. Kwa hiyo hata washambuliaji wa kina Obrey Chirwa, Ngoma na nini. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ngumu bin Zuberi. Sio mechi rahisi na wala huwezi kutabiri mara moja kwamba bana fulani atafungwa ngapi au fulani atashinda ngapi. Dakika 90 watakaocheza vizuri, isipokuwa lazima Yanga wahakikishe kwamba wanapunguza kufanya makosa na Azam nao watumie kila aina ya makosa atakayokuwa wanafanyika, ndio burudani yenyewe ambayo tutaenda kuiona.
Kama Kagera anatoka Bukoba huko mbali kote anakuja anashinda tatu dhidi ya Yanga. Kagera timu ya kawaida tu, sasa na full mziki wa Azam.
Kagera sio timu ya kawaida bin Zuberi. Kagera sio timu ya kawaida kwanza.
Kagera hii
imekuwa
Kagera haiwezi kuwa timu ya kawaida. Timu
sawa nasi nikukubalie. Ni kweli kwamba ubora wa Azam unaweza kulinganisha na Kagera in any way jamani? Tafadhalini sana.
Kunaweza kuwa na kunaweza kuwa na utofauti kidogo.
Bruce Kangwa, Sijui na nani leo anacheza katikati pale. Wale kina Domayo ujue yuko fiti kashapona. Shwaboy kapona, alafu kuna jamaa kutoka Zimbabwe anaitwa Neva na nani sijui kasajiliwa pale yuko vizuri. Ngoma yuko vizuri, Chirwa yuko vizuri, Chilunda kashaamka. Nado yuko sawa sawa, Kipagwile yuko sawa sawa. Bado
Mahmudu iko hivi.
Nakusikiza
katika mechi inayochezwa ni team, sio individuals.
Sio individuals.
Changamoto
nazungumzia uwezo wao watu.
So tunazungumzia sasa, tunazungumzia team kwa sababu ile sio athletics kama riadha au mchezo wa boxing. Tunazungumzia timu. Kwa mfano Yanga, kiukweli lazima tuseme sasa hivi wana changamoto kidogo benchi la ufundi. Kuna kitu anaita muunganiko, wengine wanasema chemistry. Yanga wachezaji ukiwataja mmoja mmoja, Yanga watakuwa beta kuliko Azam au wako sawa kwa usajili uliofanyika hivi karibuni. Changamoto iliyopo benchi la ufundi.
Sasa mtu wa mwisho amekuja juzi.
Ndio maana nasema hivi. Changamoto tunaosema sasa sio hao unawataja individuals mmoja against one against one utawapata wala hamna tatizo, kwa sababu Yanga pia wana wachezaji wazuri sana. Changamoto iliyopo katika kipindi kifupi ni kutengeneza muunganiko, kwa sababu katika soka la kawaida maki Yanga style hii ya timu inavyotengenezwa katika ligi ni kama vile mtoto genius, samahani natoa mfano wa shule, hasomi alafu unatarajia aperform kwa kupata division 1 kwenye mtihani wa taifa. Yaani Yanga style wanakwenda nayo ni ya kigenius, mwanafunzi genius, mwanafunzi mwenye kipaji maalum. Kwa maana vipi? Ukiwa na mchezaji mpya kuna kitu anaita adaptation period. Yenyewe inaanzia kati ya wiki 11 mpaka wiki 8 mpaka 11. Mtaalamu kama Oscar Milambo anaweza kaunga mkono hili. Sasa Yanga walivyokuwa wana vipaji maalum baadhi ya wachezaji. Anatua leo kesho kutwa kwenye mechi ya ligi. Ili tu ndo changamoto. Lakini kwa maana wachezaji wazuri, Yanga wazuri, muunganiko tu ambao naamini katika siku mbili tatu hizi kocha Luke atakuwa mzoefu wa kujua namna gani kutengeneza timu ambayo watu wamekutana kwa muda mfupi bado iwe bora, kwa sababu Azam wamekaa muda mrefu. Hii ndio changamoto Yanga wanakutana nayo.
Wanasema matokeo ya mashaka mashaka haya yanapunguza hata hali ya kujiamini ndani ya kikosi. Naona Yanga wako hivyo sasa. Na washakuwa wamekubali kuwa timu ya aina hiyo, kama Arsenal hivi ama Man U. Ukiangalia kule. Unasemaje Nasi?
Sidhani, hasa ukiangalia mechi performance ya Yanga dhidi ya Simba
Kwani Yanga sasa hivi ilivyofikia Yanga wakifungwa wanaumia?
Why not?
Why not? Wanaumia.
No. Tumeona Simba wamefungwa na Mtibwa mpaka mkurugenzi wa bodi kataka kujiuzulu, lakini Yanga wamefungwa Kagera wanapigana makofi wanapongezana.
Unajua kwa nini hiyo ilitokea? Ni sehemu ya utani. Yanga walikuwa wakiwatania Simba kwamba hamna uvumilivu. Ni hilo tu, lakini moyoni kiukweli Yanga wanaumia. Yanga haiwezi kufungwa goli tatu mshabiki wa Yanga asiumie. Hakuna, haiwezekani.
Simbi mbona si Amiri, wewe unaona kwamba Yanga ameumia?
Sana mashabiki wameumia, lakini mashabiki wameonyesha sasa hivi kwamba wao wamebadilika, wamewiva. Unajua wakati mwingine mpira una matokeo ya aina tatu. Kwa hiyo sio kwamba unakwenda uwanjani ukiwa na matokeo yako mfukoni. Umekaa kwamba unajua kwamba tukifika sisi lazima tushinde. Lakini kama unajua kwamba lolote linaweza likatokea na umeridhika, basi pengine mnaona mashabiki wameona kwamba timu yao ndio inajengwa na pia wamemkaribisha mwalimu mpya, wanampa nafasi kwamba mwalimu, tuko pamoja na wewe. Kwa sababu angeanza kuzomea, angeanza labda kwao wanaona kwamba ingekuwa tukio lingine la namna gani hivi. Kwa hiyo
naona ni muda mfupi sana kutoka Jumatano hadi leo. Yaani Jumatano mmecheza, mmelala, mmeamka Alhamis, mmeshinda Ijumaa, siku mbili hizo. Tena leo mnakuja mnapewa Azam.
Mahmudu, kila saa tunarudia kwa sababu sisi ni pundits, lazima tuseme ukweli. Changamoto alio nayo. Yaani ukishaleta ukibadili wachezaji
huko tumetoka. Nazungumzia distance. Yaani distance Yanga asharikava hapa tayari kuwa tayari kwa mchezo mwingine mgumu kama huu.
Unajua kwa nini nimesema hivyo? Yanga wana wachezaji 30 wamewasajili. Wanaocheza ni 11. Timu zote zina wachezaji 30. Kwa hiyo kumudu 24 hours kucheza mechi nyingine au 72 hours wala sio tatizo. Changamoto inarudi pale pale. Ukishabadilisha wachezaji 7 wapya, kocha mpya, kuna kipindi chake cha watu mpaka kukop na system.
Kwa hiyo ndio maana hata mashabiki wa Yanga wanalijua
Kwa maelezo hayo kwamba Yanga huu mchezo wa leo hawa wasitarajie matokeo mazuri sababu timu ipo kwenye kipindi cha mpito.
Hapana, kuna kitu katika biolojia wanaita adrenaline hormones, vichocheo vile kulingana na mechi maalum. Ndio maana unaona Yanga iliyocheza na Simba ni tofauti pengine walivyocheza na mpinzani mwingine. Ndivyo itakavyokuwa dhidi ya Azam. Kuna kitu cha ziada unapocheza na mtu unamuona you are at par kwa maana ya uwezo. Hilo nalo litaongeza nguvu vile vile.
Ile Yanga na Simba watu wanaongea, lakini tuseme tu Yanga sio walikuwa na bahati ile kurudi.
Hapana.
Sasa mjadala mwingine.
Kwa sababu goli liliwarudisha mchezoni ni goli la Mapinduzi, goli la kujaribu. Yule alijaribu, alipiga akajaribu akafunga.
Sasa mechi si dakika 90.
Baada ya kufunga wakarudi haraka haraka, makosa goalkeeper akawapa goli la pili. Lakini uliona attempt ya John Bocco ile.
Kwani katika soka kuna goli linafungwa bila mwingine kufanya makosa?
Mimi nataka huyo Mapinduzi alifunga katika mazingira
Nachotaka kujaribu yani ambacho mimi nataka kujaribu kutaka nyinyi mni prove wrong ni kwamba Yanga bado hawajawa na timu, wanaishi kwa maisha ya kubahatisha.
Hapana, Yanga wana timu nzuri tu. Yanga wana timu nzuri. Ndio maana nataka kukwambia hata hiyo mechi ya Simba, hiyo goli la Mapinduzi unazungumzia lilikuja baada ya Yanga kuwa na energy. Alicharge akawini ule mpira dhidi ya Muzamiru Yassin.
Nini kwa bahati bahati? Kwa sababu ni makosa ya Muzamiru.
Haikuwa bahati.
Makosa yanapatikana baada ya pressing.
Alicharge, ndio aliwin.
Yanga kwa kukumbusha, kipindi cha pili walikuja wana press.
Alimpress.
Tatizo la Simba hawako fast, wako slow sana. Ukipata timu inawa press ndio yanatokea mambo kama yale. Ni kiufundi. Yaani Yanga wako slow katika build up, I mean Simba wako slow katika build up yao ya moves. Kwa hiyo mtu akija ana press, ana press ndio yanatokea. Hata Mtibwa juzi kwenye Mapinduzi imeonekana. Hilo mbona liko wazi?
Sawa bwana, mimi naona watu mmeamua kuwa upande huo, siwezi kupingana na nyinyi sana. Mimi nasema naungana na mkurugenzi Oscar Milambo kwamba it's big match, let's go and see nini kitatokea. Mechi itakuwa live Azam Sports kuanzia saa 1 usiku na itakuwa ni mechi ambayo ile build up ya hapa studio itaanza tangu mida ya saa 12 12 hivi. Pamoja na hiyo kuna mechi nyingine kibao za live kama mechi ya ligi kuu ya England leo Man City wanacheza na Crystal Palace, lakini La Liga pia tuna mechi kibao za live na ESPN pia kuna mechi nyingine za ligi nyingine za Ulaya live, bila kusahau chaneli ya Fight Sport na kuna mambo kwa mapambano makubwa makubwa tu ya ndondi yanakuwa yanafanyika. Mimi naitwa Mahmud bin Zuberi, nilikuwa nawe tangu saa 1:30 katika awamu ya kwanza tulikuwa na Hussein Mataka, baadaye nikawa na mkurugenzi wa ufundi wa TFF Oscar Milambo. Hapa niko na wanataaluma wenzangu Ramadhani Mbwaduke ME wa Uhuru Publication, mhariri wa michezo wa Daily News, na Songela Kilinga ukipenda mute Nas, na mwisho pale ni Mgosi Amiri Mhando, mhariri wa gazeti la michezo la Sport Leo. Kufikia hapa tuna la ziada, ni kuage na nikuambie tu endelea kutazama Azam Sports 2 na channel nyingine za Azam TV.